يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا حبيب الله يا كهف الملأ، يا نجي الله يا بحر التراب، يا ربيع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منه نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Bado unanipatia
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث والإمام المفسر رحمهما الله تعالى ودام نفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين، رضي الله عنكم وعنا. الحديث الخامس والثلاثون، حديث يا 35. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iqra'ul qur'ana, someni Qur'ani, fa inna Allaha ta'ala, bas hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yu'adhibu qalban wa'a alquran, haadhibu moyo uliokuwa umebeba Qur'ani. Alwa'i ina maana nyingi, ina maana ya kuhifadhi Qur'ani, ina maana ya kuzingatia yaliyokuwa ndani ya Qur'ani, na ina maana ya kufanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tusome Qur'ani, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haadhibu moyo wa mtu ambaye anasoma Qur'ani akaihifadhi, anasoma hali ya kuzingatia na anasoma kwa ajili ya kuifanyia kazi. Rawahu tamam. Alhadithu السادس والثلاثون، حديث يا 36. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، Sayyidina Anas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Alquranu ghinan la faqra ba'dahu, Qur'ani inamtosheleza mtu, ni utajiri, hakuna ufakiri baada yake. Wala ghinan dunahu, wala hakuna kitu kinachotosheleza badala ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni utajiri kwa mwenye kutaka utajiri. Hata inasemekana kwa kuna mtu alikuwa akimfuatafuata Saidina Umar kutaka ampatie kitu, akamwambia, ewe mtu, wewe umehama kuja huku kwa ajili yangu au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Jifundishe Qur'ani, kwani itakutosheleza na kuja kunifatafata mie. Kwa yule mtu akapotea muda. Baada ya muda alipokutana naye Saidina Umar akamwambia, vipi, mbona siku hizi huonekani? Akamwambia, nilikuwa nasoma Qur'ani ikanitosheleza. Akamwambia, umepata nini kwenye Qur'ani? Akasema, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na riziki yenu ipo mbinguni, shafahamu bwana, wala hakuna jambo lolote mnayoahidiwa yote, manake atakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu riziki vile vile katika sababu ni kusoma Qur'ani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa hawezi kuwa fakiri mtu ambaye anasoma Suratul Waqi'a. Ukiwa unasoma Suratul Waqi'a kila siku, basi huwezi kuwa fakiri. Mshafahamu eh? Katika sura ambazo zinasaidia kutokuwa fakiri ni kusoma Suratul Waqi'a. Ama masala ya riziki, aya nyingi katika Qur'ani zinaonyesha kwa riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anaitoa, ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hakika hakuna kiumbe chochote hapa ardhini ila Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusimamia riziki yake. Kwa hiyo riziki yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikishia tu utakavyokuwa, iwe wewe mzima, mgonjwa, unafanya kazi, ufanya kazi, kile unachokipata ndio ulichokuwa ushaandikiwa. Hutopata ziada cha ulichoandikiwa wala hutopata chini ya kile ulichoandikiwa, utapata kile kitu. Kwa hiyo cha kufanya nini? Ni kufanya asbab. Kama unafanya kazi, kama unafungua biashara, kisha umwachie Mwenyezi Mungu, tawakkal ala Allah. Wewe ufanye asbab tu, isiwe lengo lako na imani yako kwa ile kazi yako ndio inakupatia riziki. Hapana, riziki analeta Mwenyezi Mungu. Wewe fanya kazi, ya Rabbi, mimi nimehangaika tena, wewe tena utajua wewe tena namna gani utakavyonikirimu. Rawahu Abu Ya'la. Naam, tunaendelea na Suratul Qasas au kwa jina lingine tumesema inaitwa Suratu Musa, sura ya Nabii Allah Musa. Tumemaliza kuwa Nabii Allah Musa kashafika Madian, kashaoa na kashakubali kutimiza Yale ambayo amekubaliana Nabii Allah Shuaib, nayo ni kumfanyia kazi kwa muda wa miaka 8, na akitaka kutimiza 10 ni khiari yake. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya 29, falamma qada Musa al-ajala, alipotimiza Musa ule muda. Al-ajal ni muda, ikiwa miaka 8 au miaka 10. Wasara bi ahlihi, na akaondoka na mkewe kwa ruhusa ya mzee wake kwendea Misri. Anasa min janibi turi, aliona kwamba ali pembezoni mwa jabali, naran, moto. Qala li ahlihi, akawaambia yule ahli yake mkewe, mkuthu, subirini hapa, inni anastu naran, mimi nimeona moto, la'alli atikum minha bikhabarin, basi nitapata mie labda kutoka huko nitapata habari ya njia. Maanake alipotea njia miaka 10 yuko Madian, kasahau njia ya kufika Misri. Kama alivyotoka Misri kuelekea Madian, kama tunakumbuka, alikuwa hajui njia. Mwenyezi Mungu akamletea malaika alikuwa akimuongoza ile njia. Kwa hiyo wakati wa kurudi naye alipotea njia. Kwa hiyo akamwambia, mimi nimeona moto kule, labda kuna watu, acha niende kule, hasa nikapata kujua habari ya njia ya kurudi. Au jadhwatin, au nikapata kuleta kijinga cha moto, minan nari la'allakum tastalun, ili mupate kuondosha huu baridi uliokuwepo. Falamma ataha, Nabii Allah Musa alipofika pale, nudia, aliitwa min shati alwadi alayman, katika ubavu wa kulia, fil buq'ati almubaraka, katika pahala palipotiliwa baraka kwa ajili ya Nabii Allah Musa. Anasema minashajarati, katika ule mti ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, an ya Musa, ewe Musa, inni hakika mimi ana Allahu, mimi ndo Mwenyezi Mungu. Inni ana Allahu, hizo zote ni kwa ajili ya taukidi. Mimi, hakika mimi tu ni Allah Rabbul Alamin, ndo Mola, ndo Bwana, ndo mlezi, ndo muumba wa ulimwengu na waliokuwemo ndani yake. Wa an alqi asaka, na itupe hiyo bakora yako ulikuwa umeshika. Akaitupa. Falamma raaha tahtaz, ilipokuwa sasa inatikisika, kaannaha janun, kama ni nyoka mdogo. Wala mudbiran, akageuka anaanza kukimbia. Walam yuaqib, hakurudi, kaogopa. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, ewe Musa, aqbil, elekea huku, wala takhaf, wala usiogope, innaka minal aminin, hakika wewe upo kwenye amani, usiogope. Usluk yadaka fi jaibika, ingiza mkono wako katika nguo yako, takhruj baydaa, utatoka hali ya kuwa ni mweupe sana, min ghairi suin, weupe ambao si ugonjwa. Kwa hiyo katia mkono wake, alipotoa ukawa mweupe unamwangaza mfano wa jua. Wadhmum ilaika janahaka min arrahbi, najikusanye kusanye kwa ile ule mkono wako tena urejeshe manake. Fadhanika, basi hizo mbili hizo, hiyo bakora ulioangusha na huo mkono uliona mweupe, fadhanika, basi hizo mbili, burhanani, ndo hoja mbili, ndo alama mbili, ndo miujiza miwili, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, ila Firauna, kwa Firauni, wa malaihi, na watu wake, innahum kanu qauman fasiqin, hakika wao walikuwa ni watu waliokuwa ni mafasik, wanafanya maovu. Nabii Allah Musa akasema, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan, ewe Mola, mimi nimeua kule, nimemuua mtu katika wao. Fa akhafu an yaktulun, naogopa sijakaniua mie. Wa akhi Harun, na ndugu yangu Harun, huwa afsahu minni lisanan, ni fasaha zaidi katika kuzungumza, yeye ana ufasaha kuliko mie. Kwa sababu Nabii Allah Musa kama tulivyopita nyuma kuwa alipomwangusha Firauni hali ya kuwa ni mdogo, alipewa mtihani baina ya chakula utende na kala moto. Akala kala moto ile Jibril yeye ndo aliyopeleka mkono wake kule. Kwa hiyo alikuwa na kigugumizi.
Fa arsilhu ma'iya rid'an, basi mtume na yeye awe ni msaidizi wangu anisaidie. Yusaddiqni, anisadikishe. Inni akhafu an yukadhibun, mimi naogopa wasije hawa jamaa wakanikadhibisha. Mwenyezi Mungu akamwambia qala sanashuddu adudaka bi akhika, basi tutakutilia nguvu kwa kupa huyo ndugu yako. Ushafahamu, tutakupa nguvu kwa huyo ndugu yako na yeye ataenda pamoja na wewe. Wanaj'al lakuma, na tutakujalieni nyie wawili sultanan, ushindi. Fala yasiluna ilaykuma, basi hawawezi kufikishieni nyie mabaya. Idhhaba biayatina, nendeni nyie kwa aya zetu. Antuma, nyie, wamanittaba'akuma alghalibun, nyie pamoja na wale watakaokufuateni ndio washindi. Falamma jaahum Musa biayatina bayinatin, kwa hiyo Nabii Allah Musa alipokwenda yeye kwa aya zetu, ile bakora na mkono wake, qalu, akasema ma hadha illa sihrun muftara, hayakuwa haya ila ni uchawi uliozushwa. Wama sami'na bihadha, na hatukusikia kwa haya anayotuletea habari hizi, fi abaina alawwalin, katika zama za wazee wetu waliotangulia. Qala Musa, Nabii Allah Musa akawaambia, Rabbi a'lamu biman jaa bilhuda, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi kwa yule aliyeleta uongofu, min indihi, kutoka kwake. Waman takunu lahu aqibatu dar, na yule ambaye atakuwa na mafikio mazuri. Mwenyezi Mungu ndo anayewajua, nyie hamjui ghaibu. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika hawafaulu wale waliokuwa ni makafiri. Basi kusema hivyo Firauni akasema, waqala Firaunu ya ayuha almala, enyi watu, ma alimtum lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui Mungu mwingine yoyote kwenu nyie isipokuwa mie. Kibri yake kama kule anasema nini, wa ana rabbukumul a'la, mie ndo Mungu wenu mkuu, ndo mie. Faauqid li ya Hamanu ala tin, bana anasema hebu nitengenezee uoke ule udongo kwa sababu zamani inavyojulikana ujenzi ukifanyika kwa udongo, udongo ule unawekwa kwenye moto unagauka unakuwa tofali, na mpaka sasa kuna sehemu kadha wa kadha wanatumia matofali yale ya kuchoma yale. Kwa udongo ule unawekwa moto mpaka unakuwa. Kwa hiyo anamwambia Haman ambaye waziri wake, anamwambia hebu nitengenezee, faj'al li sarhan, nitengenezee jumba refu, la'alli attali ila ilahi Musa, basi huenda nikapata kumuona huyo Mungu wa Musa, nipate kumuona huyo. Ndio Firauni huyo, jeuri anafanya. Wa inni la adhunnuhu min alkadhibin, na mimi nadhania, naona kama huyo anatudanganya, hii habari zake anazotupa habari za Mungu hizi anatudanganya, lakini wewe nitengenezee jumba kasri refu nifike huko. Wastakbara, na akafanya kibri, huwa yeye wajunuduhu, na jeshi lake, fil ardhi, katika ardhi ambayo Misri, bighairi alhaqi, bila ya haqi. Wadhannu, na wakadhania, annahum, kuwa wao, ilaina, kwetu sisi, la yarjiuna, hawarudi. Walifikiri kwa wao wataendelea kubaki milele huko. Fa akhadhnahu, tukamchukua yeye Firauni, wajunudahu, na jeshi lake, fanabadhnahum, tukawatupilia mbali, fil yammi, katika ile bahari. Fandhur kaifa kana aqibatu dhalimin, basi tizama namna gani alikuwa mafikio ya hao makafiri. Waja'alnahum, na tukawajalia hapa duniani, aimmatan, ni viongozi wanayofuatwa, yaduuna ila nar, wanalingania moto, watu wanawafuata. Wa yauma alqiyama, na huko siku ya Kiyama, la yunsarun, hakuna atakayewakinga hiyo adhabu. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'natan, na tumewafuatisha hapa duniani laana, kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Wa yauma alqiyamati, Na siku ya Kiyama, hum minal maqbuhin, wao ndio watakuwa wamewekwa mbali zaidi na rehema za Mwenyezi Mungu, hamna kusamehewa. Kwa hiyo Firauni akaangamizwa kama tulivyopita nyuma huko. Kwa hiyo Nabii Allah Musa miaka 30 kaishi Misri, miaka 10 Madian, akarudi tena akaishi tena miaka 30 akiwalingania mpaka akafa Firauni, kisha akaishi tena, ushafahamu, ndio akaja akafa. Kwa Mwenyezi Mungu anasema walaqad ataina Musa alkitaba, na hakika tumempa Musa kitabu ambayo ni Taurati, min ba'di ma ahlakna alquruna alula, baada ya kuwa tushawaangamiza karne zilizopita, kaumu ya Nuhu na Adi na Thamudi na wengineo. Basaira linnas, kwa hichi kitabu ni nuru katika nyoyo za watu, wahudan, na ni uongofu, wa rahmatan, na ni rehma kwa mwenye kuamini, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate nini? Kujikumbusha, kupata mauidha. Wama kunta bijanibil gharbiyi, na hukuwa wewe manake Mtume swalla salam wakati anawahadithia wa Makureishi na waliokuwepo makafiri walikuwa wanakanusha, bwana wewe unatuletea hadithi za uongo. Mwenyezi Mungu anawaambia wama kunta bijanibi algharbi, wala hukuwa wewe katika upande wa magharibi kule Nabii Allah Musa alipokuwa akizungumza na Mola, idh qadaina ila Musa al-am, pale tulipokuwa tunampa ule utume kwenda kwa Firauni, wama kunta minashahidin, wala hukuwa wewe uliwashuhudia hayo. Hayo tumekuhadithia sisi. Kwa hiyo hawa wanasema ni uongo, hawana akili. Walakinna ansha'na qurunan, lakini tukaleta umma baada ya Nabii Musa, wakaja umma wengi. Fatatawala alaihimul umur, umri wao ukawa mrefu, wakasahau zile ahadi za Nabii Musa. Kisha baada ya hapo ndo tukakuleta wewe. Wama kunta thawiyan fi ahli Madyana, wala hukuwa wewe mwenye kukaa ukawepo pale katika watu wa Madian. Tatlu alaihim ayatina, unawasomea aya zetu. Walakinna kunna mursilin, lakini tulikuwa sisi kazi yetu ni kukutumilizia ule utume, tukukupa habari waliotangulia. Wama kunta bijanibi tur, wala hukuwa wewe pembezoni mwa jabali. Idh nadaina, pale tulipomuita Musa. Walakin rahmatan min rabbika, lakini rehma kutoka kwa Mola wako. Tumekutuma kwa rehma ya Mola wako, litundhira qauman, ili waonye watu, ma atahum min nadhiri min qablika, hawakuletewa mtu wa kuwaonya kabla yako, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate nini? Kujikumbusha. Walaula an tusibahum musiba, na lau ingekuwa sio kupatwa msiba, bima qaddamat aidihim, kwa yale waliowafanya katika ukafiri wao. Fayaqulu, basi wakasema rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ewe Mola, kwa nini ukutumilia wewe mtume? Fanattabi ayatika, tukafuata aya zako ulioteremshia, wanakuna minal mu'minin, na tukawa sisi katika waumini. Mwenyezi Mungu anasema lau hawa tungewaadhibu, tungewaletea balaa kwa haya wanayokufuru, basi wangekuja kusema ya Rabbi, hukutuletea basi hata mtume, basi na sisi tungeamini. Ushafahamu eh? Falamma jaahum alhaq, lakini walipoletewa huyo mtume, min indina, kutoka kwetu, qalu laula utiya mithla ma utiya Musa. Angalia akili zao zilikuwa mbovu. Wanasema nini? Lau huyu bwana angepewa kama alivyopewa Musa, yale mambo aliyopewa Musa na yeye angepewa bakora na mengineyo. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, je, hawakuwa si ndio hawa hawa waliomkufurisha Musa kabla ya hapo? Si walimpinga Musa hawa? Qalu sahirani, wakasema Musa na ndugu yake wote ni nani? Ni wachawi. Tadhahara, wamesaidiana pamoja. Waqalu, na wakasema inna bikullin, sisi kwa mitume yote na vitabu vyote, kafirun, ni wenye kufuru. Qul, waambie, fatu bikitabin min indillahi huwa ahda minhuma, sasa leteni nyie kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kilichokuwa kina uongofu zaidi kuliko vitabu viwili hivi, Qur'ani na Taurati. Attabi'uhu, nitaifuata mie, in kuntum sadiqin, ikiwa nyie ni wa kweli.
Fa in lam yastajibu laka, ikiwa hawatoitikia wito wako, fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, basi tambua hawafuati hawa ila matamanio yao katika kule kufuru. Waman adallu, na nani aliyepotea zaidi, mimman ittaba hawao, kuliko yule aliyefuata matamanio yake, bighairi hudan min Allah, bila uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake hakuna aliyepotea zaidi ya huyo. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yahdi alqauma adh-dhalimin, hawaongoi wale ambao waliokuwa wamepotea, wale walikuwa wamekufuru. Wallahu alam, nishi hapo. Bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط في اللقم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم. مثل الغمامات أن سار سائرة تقي حار وطيس للهجير حمي.
يا رب
بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم. وما حوى الغار من خير ومن كرم، وكل طرف من الكفار عنه عمي.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم.
إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي، نراي الخلائق وللورى ننافق.
يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن روعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع، آمين ربي أسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب. والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه وقربات
أهلنا لنا في ديننا ما القدر أنثى وذكر.
رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا
وفعلا كرما،
وارزق كل
حلالا دائما
وأخلاء أتقياء نحظى
بالخير وكل شر.
ربنا أصلح لنا كل وأقر
شؤون برضا منك العيون،
واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسلنا.
واغفر من ستر.
استر أنت أكرم والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق
دعانا والوفاء
في كتاب فيه للناس وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب
الشفاء، المصابيح الغرر.
اللهم اهدنا واجعلنا ممن يسارع ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن
بهداك في رضاك، خالف أمرك وعصاك.
حسبنا الله
ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وصلى الله على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم.
وعلى
الحمد لله.